Nchini Iran, mabadiliko ya hali ya hewa, ukungu mwingi vimetajwa kama ndio ilikuwa sababu iliyopelekea ajali ya aliyekuwa rais wa Iran Ebrahim Raisi miezi michache iliyopita, ambapo ajali hiyo ilitokea tunasema ilikuwa Mei 19 huko nchini Iran, ambako rais huyo sasa aliyekuwa rais alipoteza maisha, na Ebrahim Raisi alikuwepo ameenda kwenye sherehe zile za kuweza kufungua bwawa jipya ambalo Iran wamelijenga kwa ajili ya nchi ya Azerbaijan. Mainjinia wake ndo walikuwa wamelijenga. Sasa wakati ameenda huko, wakati anatoka kwenye hicho kikao na cha rais huyo Ilham Aliyev, hali ya hewa ikawa ni mbaya. Kwa mujibu sasa wa uchunguzi kufuatia chanzo cha habari cha nchini Iran cha Farsi, ambacho chenyewe sasa kimepata taarifa hiyo kutoka kwenye vyombo vya ulinzi ambavyo vilikuwa vinafanya utafiti au vinafanya uchunguzi, kwamba chanzo cha ajali hiyo ilikuwepo ni hali mbaya ya hewa. Lakini pia mbali na hali mbaya ya hewa, helikopta ambao alikuwa anatumia rais huyo kwa safari hiyo, ambayo ni helikopta ya Bell ambayo ni ya muda mrefu kidogo, helikopta aina ya Bell 212, ambayo helikopta hiyo ilikuwa imezidisha mzigo, ambako watu wawili zaidi walizidi kuliko kile kiasi kinachotakiwa. Kwa hiyo sasa mara baada ya hali kuwa imebadilika na ukungu umekuwa mwingi, rubani akawa ameshindwa kuona mbele vizuri, na sasa kuna sehemu akawa kuna milima, ameingia kwenye njia ya milima. Alivyojaribu kuipandisha ile helikopta iweze kupanda juu zaidi, ikawa ni nzito, injini ikawa imeelemewa na kushindwa kupanda kwa sababu ya huo uzito ambao ulikuwa umezidi, na madhara yake sasa ndo hivyo, ikawa imegonga kwenye sehemu ya mlima, ikawa ajali ile imetokea, ambapo sasa kutokana na hali mbaya ya hewa ilichukua zaidi ya masaa mengi sana, ambako mwili wa Ebrahim Raisi uliweza kupatikana sasa siku ya kesho, ambako watu 8 walifariki katika ajali hiyo, ikiwemo rais mwenyewe yeye Ebrahim Raisi, lakini pia kulikopo kuna waziri wa mambo ya nje Hossein Amir Abdullahian. Lakini mbali na hivyo pia kulikopo kuna gavana wa Azerbaijan ya Mashariki Malik Rahmati, lakini kulikopo kuna yule Imam Muhammad Ali Al-Hashim, lakini kulikopo kuna mwakilishi wa kiongozi mkuu Ayatollah Ali Khamenei. Sasa mwakilishi wake naye pia alikuwemo kwenye ajali hiyo. Hii sasa ndio ikapelekea huu uchaguzi huu wa dharura uliofanyika ambao tumemuona Masoud Pezeshkian akiweza kushinda. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa ajali ambayo ilitikisa kusema kweli, na pengine ajali hii iliweza kuleta wasiwasi kusema kwamba panaweza pakaibuka vita vikubwa katika eneo hilo la Mashariki ya Kati. Kwa nini? Kwa sababu watu Marekani na washirika wake walihisi kwamba Iran moja kwa moja angeweza kuilaumu Israel. Mbali na hivyo pia inakumbukwa ile kauli ya waziri wa mambo ya nje Antony Blinken wa mambo ya nje wa Marekani, ambapo alisema kwamba ni bora dunia itakuwa bora zaidi Ebrahim Raisi asiwepo. Kauli kama hizo ikazidi kuchochea moto, lakini mambo yakawa yameenda hivyo yalivyo. Iran wakawa wameendesha uchunguzi ambao wanasema zaidi ya watu 30,000 walifuatiliwa, waliweza kufuatiliwa zaidi ya watu 30,000 katika uchunguzi huu, ambapo taarifa za ulinzi na intelijensia zinaonyesha kwamba hapakuwa na makosa ya kibinadamu katika ajali hiyo.
Get in the know, come on and get